Tumeupokea mwezi wa Shawwal. Miongoni mwa makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweka mwezi wa Shawwal, shukran li ni'mati llahi ala ma an'am, ni kuwataka wanadamu washukuru neema nyingi mbalimbali ambazo Allah amewaneemesha, ikiwemo kuwafikiwa kutekeleza ibada tukufu ya saum pamoja na kuikamilisha. Man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, yeyote ambaye atayefunga mwezi wa Ramadhani kamili kisha akafuatisha masiku 6 ya mwezi wa Shawwal, itakuwa funga yake ni sawasawa na yule mtu aliyefunga mwaka mzima bila kuacha hata siku moja. Wanazuoni wa Kiislamu wanatueleza ya kwamba funga ya Ramadhani peke yake inalingana na miezi 10, na funga ya masiku 6 katika mwezi wa Shawwal inalingana na miezi 2 ambayo mwanadamu anaweza kuifunga bila kula. Ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema itakuwa funga yake ni sawasawa na yule ambaye amefunga mwaka mzima. Hili ni lengo la kwanza, lakini miongoni mwa malengo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala kuweka mwezi wa Shawwal, an yatadhakkara al-insanu daiman wa abadan istidamati at-ta'a, ni kumtaka mwanadamu daima dawama, iwe wajibu kwake ukumbuka katika akili yake kwamba kuendelea na ibada ni jambo la lazima, kuendelea kufanya mambo ya kheri ni jambo la lazima, wala haitakiwi kuacha. Ndugu Waislamu, tuko wapi na kheri hizi? Tuko wapi na ofa hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitoa kwa wanadamu ili waweze kuingia peponi? Kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan siyo tiketi ya kuacha ibada. Kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan siyo tiketi ya kurudi kwenye maasi na madhambi, kama ambavyo baadhi ya Waislamu kumalizika kwa Ramadhan ndiyo tiketi ya kuacha ibada na ndiyo tiketi ya kurudi kwenye maasi.